Leo niko na Kiredio, ni Kiredio kweli, yani anakuletea vitu ukikaa hivi, yani wewe mwenyewe unasikia raha, kuna saa unahisi kama anakugusa hivi. Matukio ni matukio tu kwenye mahusiano. Hebu kuna mahali ulisema kwamba ni kwa sababu wanafunzi ndio ulioanza kuanza nao na ndio idea ilipotokea kuanza nao. Kwani wana matukio sana wanafunzi eh?
Kwa hiyo kauli unaambiwa kama mpenzi wako, unajua kuna ile watu wametoka na mahusiano huko nyuma. Unaambiwa kama mpenzi wako ameenda chuo basi.
Yaani kama alipitaga chuo au?
Achana nao ambao kwa mfano kama nyinyi mmeshapita. Kuna wale tu unakuta watu wameanza form 4, wameenda form 5, form 6.
Yes. Yes.
Ukiwa pale form 6 kuna kale katahadhari.
Kwamba kama anaenda chuo umeisha.
Mpenzi wako ameenda chuo. Sasa kuna hiyo kama ameenda chuo, afu kuna ile kama mpenzi wako ameenda chuo da.
Yeah.
Kuna tofauti hapo. Unajua kuna chuo Iringa huko sijui nini.
Alafu kuna da au Arusha hivi Mbeya.
Mtu anakuwa tu hata mind. Alafu kuna chuo da. Da inatisha jamani. Da inawatishia watu. Ameenda chuo da.
Kuna kwani kuna matukio gani yani?
Matukio ni mengi, matukio ya kuachwa, kuchitiwa sana sana. Unakuta mkaka mmoja hata ni sometimes labda tuseme ma celebrity au tuache ule celebrity wa juu, hata mtangazaji tu ambaye amejipata, anafahamika, anasikilizwa, ana mchumba UDSM, NIT, IFM.
Yes. Dadeki. Yeah.
Na huyo mchumba wake UDSM ana date labda na Sierra wa darasa, ana mchumba kozi nyingine. Anakuja kuangalia list tunakupakatana hivi.
Aya.
Tunakutana hapa. Kumbe ndio upo huko. List ni kubwa sana.
Kwa hiyo sana sana watoto wa kike ndio wanayo matukio.
Kwa hiyo watoto wa kike wanatunga. Unajua watoto wa kike wangeamua kukaza. Kama na mimi niko na Kiredio. Sitaki mtu mwingine. Sasa sisi tungehangaika lakini tungewakosa. Kwa kila mtu angejuta yuko kwenye njia kuu.
Yeah.
Kwa hiyo wasichana wakishakubali tu.
Unajua
Anakuta yeye amechepuka na mimi huku nimechepuka tayari. Kwa hiyo msichana ndo tatizo.
kwa hiyo basi ni jambo la kawaida. Jamani, mimi nina mtoto yuko chuo sasa hivi naanza kuwaza.
Chuo gani? Ngoja tu, chuo gani? Chuo gani? Tujue tu chuo gani?
Yuko Arusha.
Arusha, sasa sio mbaya sana. Ila sikupi moyo.
Nataka kutaja chuo lakini nakuwa kama roho ina sita.
Wapi?
Ngoja nikuonee. Acha kunionea. We mtoto wangu msabato we.
We. Sitaki hata kuongea, nikianza kuongelea mambo ya mtoto wako ni fulani, nitatoa siri nzito hapa watu wakikasirikia.
Jamani, mtoto wangu mimi msabato, kila Jumamosi yuko kanisani.
Mtoto wako ana rangi gani? Nyeupe, nyeusi?
Ana rangi fulani hivi nyeusi.
Ina ya kung'aa. Ehe. Wale wale. Aya, sidhani kwamba kuna wazazi ambao wanaamini watoto wako wa chuo na hawajawahi kufanya chochote. Kwa mzazi kana mtoto wako mwambie bana kuna matumizi labda ya condom, kuna hichi na hichi.
Yes. Ambacho wazazi wengi wanaogopa hata kuongeaga na watoto wao.
Wanaogopa kuongea na watoto wao. Lakini ni vitu ambavyo yani mzazi kama unaniangalia mimi unafikiri mtoto wako bado yupogo vile vile? Hapana, ameshafanya mambo mengi na mwanaume zaidi ya huyu mmoja. Kwa hiyo wewe wahi haraka haraka.
Ni kweli.
Watu sasa hivi, unajua sasa hivi watu mimba ni sawa. Yaani mtoto wako akwambia ana mimba ni mjukuu wako anakuja.
Yeah. Yes.
Lakini mtoto wako akija kukuambia kwamba ameathirika, hiyo itakuumiza zaidi.
Hiyo ni mbaya. Yes.
Kwa wazazi waongee na wanafunzi. Kama mwanao yuko chuo, ongea naye mapema tu. Watoto wengi wametoka mikoani, wengi wanakuja kusoma Dar.
Yeah.
Kwa hata hizo nguo fupi sijui nini zinaishiaga huku.
Zinaishiaga huku huku.
Wakienda likizo, mtoto yuko humble.
Huwezi hata kusema kuna mambo kama haya.
Utegemei, huwezi kutegemea. Kuna vitu ambavyo wazazi wanachapaga tu surprise. Pa!
We.
Mwanao bwana yuko polisi. Juzi palitokea vurugu kidimbwi na yeye alikuwemo na hey, wewe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nahisi pia watoto wenyewe, wanafunzi wenyewe wajikadirie tu.
Kiukweli, yani mambo mengi yanatokeaga chuo.
Afu wazazi wana uaminifu uliopitiliza. Kuna ile kauli mwanangu hawezi kufanya hivyo.
Sana.
Hiyo ni mbaya sana.
Anajua mimi nimehangaika sana kumsomesha. Sasa wewe umemaliza huko, mwenzio ndo ameenda kupata uhuru kule sasa, eh?
Kweli wazazi wakae na watoto wao vizuri.
Na ndio umri wa matamanio.
Mimi nahisi kipindi mwanafunzi anakuja chuo ndio kipindi ambacho yuko free sana. Akitoka hapa ataanza kuhangaika na maisha, kutafuta kazi, atakuwa busy.
Yeah.
Huku nyuma pia alikuwa anashikiliwa na wazazi. Kwa hiyo miaka mitatu, aidha kama kozi yako ni miaka mitatu au miaka mitano, haka ndo kipindi kake.
Yeah. Kwa vile vyote alivyokuwa anatamani kufanya mwanangu ndo vinamaliziwa pale.
Lakini pia watoto wana tamaa pia. Sasa mabinti. Unajua mabinti, mimi nitahangaika tu na mabinti. Mabinti wakiamua kutulia, mahusiano yananyooka. Sababu unakuta mtu amekuja zake, wazazi wake ndio hawana uwezo ule, mtu ana boom lake, sasa hivi limeongezwa kidogo, anamuona mtu ana iPhone anataka.
Yeah.
Anamwona mtu anajua kuchukulia. Kuna watu unakuta mtu ana mbaba wake chuo pale, anafuatwa na range inapaki pa.
We.
Mtoto anakuja anaingia, kisha anarudishwa, akirudishwa, akishuka amewaletea mabiskuti, unajiuliza mtu mwingine anajiuliza kwa nini na mimi nisipate, sijui na nini. Kwa siku nyingine mkipelekwa na rafiki yako akikuchukua, mkienda kwa yule sponsor unakuta sponsor na marafiki zake.
Kule nako kuna mubaba mwingine tena.
Wako na mambo, kwa hiyo mnakuwa busy. Connection hizi jamani. Tamaa hizi zitakuja kuua watu.
Lakini sasa na nyinyi mbona huwa mnawakubali? Unajua nyinyi wenyewe pia watoto wa kiume mkianza kuwakataa kwa sababu wanaenda wanachukua kwa mubabas wanaleta kwenu. Kwa nini na nyinyi msikatae?
Kuna ambao wanakataa kweli, lakini wako wachache. Lakini kuna ambao unakuta una mpenzi, anakupenda, mapenzi kweli yapo. Lakini mkikaa hivi hata kama ile weekend mmekaa hivi, hamna hela, hamna chochote. Yaani maisha hayaeleweki. Wewe mwenyewe unaangalia unasema kapata, yani kakutana na mtu huko afu hela baba na nyie competition ni kubwa, mnatupa vijana changamoto. Mtu kamsalimia tu kampa 50,000. Amemsalimia tu kampa 50,000.
Kale lunch.
50,000 ukiangalia si ndio bajeti yetu ya wiki. Kwa kumbe akiwa anaenda kumsalimia salimia sisi tunaishi Kamsalimie.
Nenda tu.
Yaani isema baba mwana.
Vipi huku maeneo ya uswazi uswazi pia? Kule mapenzi pia yapo. Mbona sijaona ukiwagusa wale wa uswazi?
Uswazi nitaenda. Uswazi nitaenda sababu Uswazi mapenzi hapa. Alafu Uswazi ndo, yani Uswazi ndo vitu viko nje nje. Unajua huku unaambiwa sijui mpenzi wako yuko na mtu mwingine, unashtuka unaumia. Uswazi huko watu hawaumii. Yaani huko Uswazi ndo watu wananyokana.
Kwamba kama yuko naye yani poa poa tu.
Wewe umeondoka bwanangu fresh tu, hapa atarudi. Yaani hata hiyo sio, hizo sio shida zake. Bwana aende huko atarudi. Kwa hiyo mimi nikienda Uswazi, maisha mengine mtayaona, mtasema hii kumbe watu wanaishi hivi.
Kwa hiyo tusubiri utaenda uswazi.
Nitaenda Uswazi.
Kwa ambaye labda anataka kuona video za Kiredio TikTok, jina hivyo hivyo Kiredio.
Underscore KD.
Yes, utakuta kuna video nyingi tu pale ambazo zitakufurahisha hata wewe pia. So unaweza ukaziangalia na tutafanya ka challenge.
Mimi nitakufanyia challenge. Kipindi kinaweza kikaisha hapa, umeshabadilika na macho yamebadilika, huna nuru, unacheka tunaona kabisa una feki, unaondoka single.
Aya, unataka kunipa ipi?
Mpenzi unaye? Mpenzi unaye.
Ndio.
Lakini kwenye kamera huwezi kumtaja.
Siwezi kumtaja jina.
Ni mume wa mtu sasa huyo.
Yuko single, sio.
Yuko, basi nitajie herufi ya mwanzo ya jina lake. Kama mimi naitwa Vincent, sema V. Sema tu hivyo tukumilikishe chap chap, tunakupa copyright hapa ya mahusiano yako. Alafu ndo tu ya challenge.
Nikihitaji sasa, mi sitaki yupo, yani mpenzi yupo, yupo.
Tufanye yupo. Sasa kama una wapenzi wengine wasipopigiwa simu, sisi tunampigia mpenzi wako simu hapa.
Yuko. Sawa.
Ukiona simu haiti kwako bwana, huyu achana naye haraka haraka. Kwa hiyo namba zako umekariri?
Mimi mbovu.
Afadhali hujafikia huko. Kuna watu wanakariri hadi namba afu hawataji.
Mi mbovu bana, mi sinaga hizo za kushikaga simu. Haya,
Mimi nimeingia kwenye sehemu ambayo ninaipenda.
Ngoja nikupe naangalia namba ambayo iko free. Aya, hii hapa.
Anapokeaga sija.
Sitaki kuitaja huku ikasikika.
Okay, sawa.
Okay, hii hapa. Anapokea, tutajua leo. Haya.
Okay, nimekutana na mpenzi wako Mlimani City. Nimchanganye tu. Wewe unapenda, okay, nikisema unapenda kwenda atagundua. Anyway.
Unaletea mimi ujinga wewe nani? Huyo mjanja hapo. Lakini jamii ya Masai.
Anakuwa busy sana weekend.
Yaani ya full time iko busy. Sema namba kama haijui hapokeagi kirahisi.
Hapa tu ashumu sasa. Wewe inaniuma, roho inaniuma, simu inakaribia kukata hii.
Kata piga tena aone kwamba hii simu mbona inanipigia sana.
Sawa. Sisi tupo live hapa na mahusiano yako.
Why baby, why unanifanyia hivi? Kwa nini?
Afata.
Halo?
Halo.
Halo?
Sasa hizi boss.
Salama.
Mzima?
Mzima sana.
Aise, nilikuwa napita hapa Mlimani City nikakutana na mpenzi wako akanipa namba zako bwana.
Ndio. Umekutana?
Mpenzi wako, mpenzi wako.
Mwenzangu mimi?
Eh, bosi.
I say.
Au mpenzi una unaye?
Ninaye mmoja tu, sio siri.
Sasa
Ninaye mmoja
ehe.
anaishi Mikocheni.
Ehe.
Hebu unaniambia huyo anafanya kazi Clouds.
Anaitwa anataka kusikia jina lake bwana. Anataka kusikia jina lake, mtaje jina lake.
Ana jina lake?
Eh.
Anaitwa Tila.
Ah, unawezaje na wewe ni mwanaume jamani? Mbona ah. Unaniangusha, unaniangusha. Ah.
Acha kwaje?
Fresh bana, ila umeniangusha. Tutakurudia. Tutakurudia lakini umeniangusha sana. Mwanaume hutakiwi kuwa hivi.
Hautaki kwa hivyo?
Eh, hutakiwi kuwa hivi. Tafuta hii namba yako na save, nitakupa mtu mwingine. Ah. Ah,
Yeah!
ah, ulimpanga huyu.
Mahusiano. Sijampanga. I swear sijampanga. Uone hapa nilivyokuwa natetemeka. Naona yani kama vitu havitaenda ila
Kwa hiyo okay, sawa, ngoja ngoja swala mko mnaona ndoa nyie.
naiona ndoa kabisa.
Mtapata na watoto wazuri. Mtaachana. Mimi naitwa Kiredio. Niko pale.
Jamani, hapa ilikuwa ni The XO Show na kama unavyoona ilikuwa iko so amazing na Kiredio. Inabidi urudi tena. Unaonaje tukizifanya hizi challenge hata kama 4 hivi kwenye kipindi? Sio za kwangu tu.
Sawa. Wageni wako unawaalika, mimi unanifanya kama surprise pap. Tunapiga nao hapa.
Kabisa.
Mimi nipo tayari.
Okay, sawa. Da, ila umenitoa jasho.
Ah, watu wanachuchumaa.
Wala.